USIMDHARAU mtu usiyemjua. Narudia tena, usimdhalau usiyemjua undani wake. Msichana mmoja alikuwa anampenda kijana mmoja mtanashati na mcha Mungu. Malengo yao ilikuwa waje kuoana baada ya muda. Kijana huyo alijitoa sana kwa binti huyo, hadi wenzie wakamuona mjinga. Lakini ukweli ni kuwa alimpenda msichana yule kwa dhati. Alimtafutia kazi alipomaliza chuo, alimshauri kuhusu mipango ya maisha na alikuwa akimwombea kila alipopata nafasi ya kuomba. Siku moja binti alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, hivyo akaalika marafiki zake na watu wengine muhimu akiwepo mpenzi wake. Wageni wote walifika kwa wakati, isipokuwa yule kijana alichelewa kidogo. Hivyo msichana aliutumia ule muda ambao mpenzi wake alikuwa bado hajafika kuwaeleza wageni namna yule kijana alivyokuwa wa muhimu kwake. Akamsifia sana, akasema atamvalisha pete ya uchumba suni, na akasema siku hiyo ya birthday yake anategemea zawadi kubwa sana kutoka kwa huyo mpenzi wa nafsi yake. Baadaye kidogo kijana akaingia na kuketi high table. Muda wa zawadi ulipofika, watu wakamtunza binti zawadi mbalimbali na kijana akawa wa mwisho. Hivyo wageni wote wakawa na hamu ya kutaka kujua zawadi aliyoleta, hasa baada ya yule msichana kumsifia sana. Kijana akaamka na kutoa mfuko. Kila mtu akataka kujua kilichokuwa ndani ya mfuko. Mara kijana akafungua mfuko na kutoa mkate. La haula! Watu wote wakastajabu, mkate! Lakini kabla hajasema lolote kuhusu ule mkate, yule msichana akaanza kulia. Akapandwa na hasira kwa kuwa mpenzi wake amemwaibisha. Akiwa analia kweli kweli, akamkwida shati, kisha akauchukua ule mkate na kuutupa. Masikini yule kijana akaukimbilia ule mkate na kuuokota. Kisha akarudi high table na kusema, "Baby, nakushukuru kwa yote, huenda umenidhalau kwa kuwa nimekuletea zawadi hii ndogo kwenye siku yako muhimu kama hii. Lakini kama ungetambua thamani ya zawadi hii, usingefanya haya." Kisha akaufungua ule mkate na kutoa vitu viwili alivyovificha ndani ya ule mkate. Kwanza akatoa ufunguo wa gari ambao alikuwa amemnunulia mpenzi wake na alitaka amkabidhi siku hiyo ya birthday. Kisha akatoa pete ya uchumba na kusema, "Nilimwomba Mungu anipe mwanamke atakayenipenda katika hali yoyote. Nilipanga leo nikuvalishe pete hii ili kuelekea ndoto yetu ya ndoa. Lakini kwa kuwa uliangalia nje, uliona mkate badala ya pete hii ya thamani iliyokuwa ndani, naamini mwanamke niliyomuomba kwa Mungu bado sijampata. Nashukuru kwa yote ulionifanyia, nimekusamehe. Nawe naomba unisamehe kama nimekukwaza." Kisha akauchukua mkate wake, huyo akaenda zake. Msichana akaomba msamaha, lakini ilikuwa too late. Narudia tena, usimdhalau usiyemjua undani wake. Usidhalau kitu, mtu kwa kumtizama nje. Mungu huangalia thamani ya kitu ndani, lakini wanadamu huangalia nje. Thamani ya kitu, mtu ipo ndani, si rahisi kuonekana. Usiwe mwepesi wa kuhukumu kwa kutizama umbo la nje. Wale wanaokudharau leo na kukuona mkate, ipo siku watagundua au kuwa mkate wa kawaida. Kuna vingi vya thamani ndani yako Na wote wanaokudharau leo watakusalimia kwa heshima kubwa. Ni mimi msimuliaji wako Sizo the Boy. Tuelimishane mema. Hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu ya Sizo Online TV ili uwe wa kwanza kupata simulizi hizi nzuri na za kusisimua. Asanteni sana.